Waziri, umewekeza hali na mali ndani ya chama cha ODM. Hatutangojea kupewa chama cha ODM, tutachukua chama cha ODM. Sisi tulikuwa tuna mahaba na Raila Amolo Odinga, alikuwa tuna mahaba na yeye, anatuelewa na sisi tunamuelewa, anatupa na sisi tunampatia. Na sasa alivyofariki hatuwezi kurithiwa na mtu yeyote. Imani yetu haiwezi kurithiwa na mtu yeyote. Tutafuata amri ya Ali Hassan Joho na viongozi wote.
Kuhusu chama cha ODM, ndugu yangu Hassan Joho, umekitetea chama, umesimama na chama, umepata tabu kwa sababu ya chama, umefungiwa akaunti zako, umenyang'anywa mabodigadi wako, ikawa usiku tunazunguka hulali sehemu moja. Nikakupa mimi bodyguard wangu ili wewe azidi kukulinda, kwa sababu wewe ndio kioo cha pwani, na tunakuhakikishia sisi kama wapwani tuko tayari kusimama nyuma yako. Tutakwenda mahali wewe unataka popote, na mtu yoyote atakayegusa wewe ametugusa sisi. Au mnasemaje watu wa pwani? Ama mnasemaje watu wa pwani?
ODM tukinegotiate mambo ya deputy president, deputy president itatoka Pwani, lazima ndio bageni yetu hiyo number 1, na si mwingine ni Hassan Ali Joho. Hapana kusema labda huko Gladys Wanga nini. Sisi pia tuko na haki sawa sawa na watu wa Nyanza, si namna hiyo jamani? Si tutademand.
Manake there was a time, I think it was 2017, when Coast delivered more votes and more seats to Raila Amolo Odinga and ODM. Hata Nyanza haikutufikia sisi. Kwa hivyo imefika wakati hivi sasa, Mheshimiwa Joho, you have invested a lot of your time, resources and all you in ODM. But ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan Joho, sisi wa Coast, we have to champion another political pathway. Na hatutaogopa. Ikiwa hawatampea Ali Hassan Joho, mimi nakwambia Hassani, usiogope. Usiogope. You have everything that it takes for you to be a party leader of a party in this country, na ukapeleka ukawa na viti vingi sana.
Hapa kuna watu kutoka kila kona ya pwani wako hapa hii leo. Baba alitufunza ya kwa tusikize maoni ya kila mmoja, lakini pia wenzetu lazima wafungue masikio wasikie maoni yetu, na leo tutawaambia maoni yetu sisi ya wapwani ni yapi. Kama vile nyinyi muko na njia na muko na uhuru wa kuzungumza yale mnaoyataka, na sisi tunawaambia kuweni na huru kuyasikiza yale ambayo kwamba ni yetu.
Kwamba alikuwa ana ujasiri wa hali ya peke yake, na katika pwani nzima yule ambaye aliambukizwa na ujasiri huo ni Hassan Ali Joho, na tutauona ujasiri wake wakati Raila alikuwa anaenda kuapishwa na Hassan Joho akajitokeza na yeye pia vile vile akafika pale. Alafu tunaona anakatazwa kufika mahali, Raila ndio huyo amefika. Hakuwa muoga, na uongozi wake ulifanya watu wote wakapendana, watu wote wakawa wanasikizana, na alikuwa yeye akikaa na viongozi wengine, yeye anajitokeza kuwa yeye ndio atakuwa kiongozi, si kwa kulazimisha, bali ilikuwa ni spontaneous.
Waswahili wakwambia mayai mamoja hayaweki kikapu kimoja, yakivundika ni hasara. Sisi tukiona leo tuko chini ya Ruto tutam, lakini vyama vingi. Mimi na wabunge wangu pale wawili, sisi tuko Kenya Kwanza, ODM sasa iko kwenye kwanza. Wacha tuwe na bendera ya Ali Hassan Joho, hata tukiwa na vyama tofauti, lakini sote nini? Ni wa pwani. Kwa hivyo ndugu yangu Ali Hassan Joho, mimi nakuambia niko na wewe katika hii safari, tufike ili sisi tusikodishiwe tena nyumba.
Hii pwani ndio imesimama na Nyanza na Western na Kisii kufanya ODM pale ilikuwa. Ukweli ama urongo? Kwa hivyo hakuna kutishana. Tutabanana hapo. We waziri, malizana na hiyo, akishindikana tuchukue chama, na sisi hatutafanya A na B, tutachukua hiyo original. Hatutakuwa kama ile ya Kalonzo ya nusu nusu, chungwa na nusu. Tutachukua hiyo original. Manake tuko na shares hata sisi kubwa kwa hiyo chama.
Sisi hatukuwa wafuasi tu wa Raila Odinga. Sisi tulikuwa washirika muhimu wa Raila Amolo Odinga. Sisi tulikuwa washirika muhimu sana. Na niliwaambia watu ambaye hawajui, ukifata sera na siasa ya Raila Amolo Odinga, alikuwa na marafiki na washirika na wafuasi hasa katika jimbo la Pwani chini mashinani. Unajua watu wengi wanapenda sahihi, mpaka siku nyingine nilisema, could it be that someone see a contest? Mimi ndio niliongea na baba mwisho. Mimi sijawahi kusema because it doesn't matter. It doesn't matter who spoke last. What matters is how you carry what Baba gave us over the period. Sivyo? What matters is the values that Baba inculcated in us as a people. How do we carry them? And we ensure we pass them on to others. Ama namna gani? Principles to others. Sio matusi. And you know me I'm a very loyal person. Mimi nilikuwa kwa baba kuanzia mwanzo mpaka pale tulifika. And I said I never betrayed Baba when he was alive, and I will never betray his cause when he's gone.